Hao watoto wakati walikuwa wanasafirishwa, ladies and gentlemen, waliingia tu kwa geti hivi pap, geti kafungwa haraka, watoto wakashuka kwa gari wakaenda wakahug pasta wao ambaye ni bishop kwa jina Rose Okeno. Rose Okeno ni archbishop wa Anglican Church of Kenya, ama zaidi ukipenda ECK, mwenye sasa huanga anawasomea jinsi ya kukua watoto wazuri, jinsi ya kukua watoto wa cha Mungu. So aliwapokea watoto wakamurukia wakiwa wanalia, wanamwambia pasta, tumeumizwa, tumepigwa. Watoto wanalia wakiwa wanatetemeka, wanaambia pasta. Pasta kwanza akawapenda pale, watoto wakatafutiwa chakula wakakula. Pasta akawaenda akawapeleka kwa counseling. Watoto wanasemekana ya kwamba hawa watoto wako traumatized, hawawezi wakasoma vizuri. Ni lazima hawa watoto watafutiwe counselors wenye ambao wataweza kuwa guide. Unaona? Ngoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, hizi ni updates za Butere Girls. Butere Girls baada ya kugoma kuperform kwa Drama Festival huko Nakuru kwa sababu tu Cleophas Malala ambaye ni coach wao kutokubaliwa ama kutokuwa pamoja na wao, na usiku wake guys, hawa watoto walikuwa wanafaa kurehearse, walale kama wamerehearse, lakini serikali ilitawanisha wale watoto, ililala ikiwapiga tear gas, ladies and gentlemen, hadi hao watoto hawakukula hiyo usiku, walilala wakiwa na trauma. Na the following day guys, wakati siku ilifika, serikali iliwakatia stima. Inasemekana ladies and gentlemen, serikali ilitawanisha wale watoto katika viwango kadhaa, ndio ili wasiweze kuperform nini, wasiweze kuperform hiyo play yenye walikuwa nayo kwa jina Echoes of War. The reason why serikali ilifanyia hivyo ni kwa sababu hawakuwa wanataka hao watoto wa perform hizo video ziende mpaka CNN ama ziende hadi Al Jazeera. Unaona, kwa sababu President Ruto angeonekana ni president mubaya na ni president munyama. Imagine unapiga watoto na tear gas usiku mzima na mabunduki, live bullets, kwa sababu tu watoto wamecheza play ambayo inakukriticize kama president. So hao watoto baada ya kuumizwa, walipopelekwa kwa stage kuperform, walishtuka sana. Walifika kwa stage wakapata stage ni empty, hakuna hata audience. The reason why hao watoto wamekuwa wakipractice kwa county levels ni kwa sababu, ladies and gentlemen, wamekuwa wakitaka siku moja waonwe na umati mwingi, na wakati wanaonwa pia video zao zisambazwe na watu wa record wajulikane, unaona, ndio ili zile shule zingine zinakuja ama zenye zilishawahi kuwa before wawatambue kama the Gen Zs ambao ni wanoma zaidi. Lakini serikali ilizuia hata audience kukuja, watu walizuiliwa hata kuingia na simu pale ndani, ilikuwa ni shida. So watoto walipofika kwa jukwaa pale waliweza kukataa kuperform, wakaimba national anthem na wakatoka na wakaenda. Wale askari wenye walikuwa wamewazingira wakashtuka, wakachukua simu wakapigia president wakamwambia watoto wamekataa kuperform. Na shule zingine zote zenye zilikuwa zimekuja pale, hata wao waligoma, walisema kama Butere Girls hawaperform, hata wao hawata perform, hata wao pia wakakataa kuperform, ladies and gentlemen. So you can imagine shule zote hata zilikuwa zinakubali kukuwa defeated, walikuwa nasema Butere Girls hata tumewapatia hiyo kikombe, hata nyinyi endeni muperform huko mbele. So baada ya hizo mchuano kuweza kufail, ladies and gentlemen, baada ya Nakuru kuweza kukua na noma, kukakuwa na vita kali sana baina ya polisi na wananchi wakijaribu kusifia na kufurahikia uamuzi wa hao watoto, ladies and gentlemen, hao watoto walilia kwa mabasi sana, wakilia wakisema ya kwamba hawaoni hata wenzao tangu wakuje. Kuna wenzao wenye walikuwa na wao hawaonekani, wajawaona tangu jana, hawajui kula wameenda, wako kwa gari watu kuota, wanafaa kusafiri, wenzao hawaonekani, wamekuwa kidnapped. Ladies and gentlemen, hiyo story ilileta shida.
Ilileta shida, ilibidi hao watoto waletwe waweke kwa basi na wapewe ulinzi mkali sana. Walipewa ulinzi mkali sana na polisi kutoka Nakuru hadi Kakamega County katika shule yao ya Butere Girls High School, ladies and gentlemen. Na hao watoto wakati walikuwa wanasafirishwa, ladies and gentlemen, waliingia tu kwa geti hivi pap, geti kafungwa haraka, watoto wakashuka kwa gari wakaenda wakahug pasta wao ambaye ni bishop kwa jina Rose Okeno. Rose Okeno ni archbishop wa Anglican Church of Kenya, ama zaidi ukipenda ECK, mwenye sasa huanga anawasomea jinsi ya kukua watoto wazuri, jinsi ya kukua watoto wa cha Mungu. So aliwapokea watoto wakamurukia wakiwa wanalia, wanamwambia pasta, tumeumizwa, tumepigwa. Watoto wanalia wakiwa wanatetemeka, wanaambia pasta. Pasta kwanza akawapenda pale, watoto wakatafutiwa chakula wakakula. Pasta akawaenda akawapeleka kwa counseling. Watoto wanasemekana ya kwamba hawa watoto wako traumatized, hawawezi wakasoma vizuri. Ni lazima hawa watoto watafutiwe counselors wenye ambao wataweza kuwa guide, unaona, wenye wataweza kuwa guide, unaona. Sasa hata hatujui hii Echoes of War itaperformiwa namna gani, kwa sababu wakati walikuwa Nakuru walisema wataperform mkubwa wao wakiwa na wataperform mahali ambapo ni tofauti, yani mahali wataperform tu, lakini sio kwa hizo mambo za serikali. Lazima wataiperform kwa national television, mahali ambapo wanaonwa na dunia mzima, unaona. Sasa serikali nayo imeweza kuweka ulinzi huko, polisi wamemwagwa kuchunga hao watoto wasitoke pale ati wapelekwe mahali waende kuperform, kwa sababu nimesikia Wakenya wana request hao watoto walipiwe walipiwe nauli, watoke huko nyumbani wakuje Nairobi, waweke kwa hoteli mzuri, waweke event Nairobi, hata kama ni Kenya Cinema ama ni National Theatre, walipishe hata kama ni bei kali, watu walipe waende waone hiyo play, kwa sababu hiyo play, wacha nikwambie, kama play inaweza ikatoa President Ruto pangoni mpaka anakasirika hivyo, anaamua kupiga watoto akionanga ni kama ni terrorist. Ladies and gentlemen, ni vibaya sana, ni vibaya sana ladies and gentlemen. Wakenya wanataka kusikiza hiyo play, Wakenya wanataka kujionea hiyo play. Hata ingawaje nimeweza kuona some women rep huko hivyo kutoka huko hivyo ni ma MP ama kutoka huko Kisii, wameleta shida sana, wameongea hata kwa mikutano, wanasema my friend, watoto wasihusishwe kwa siasa. Ati Cleophas Malala ametumia maneno ya Gachagua kuiandika chini na kuenda kupelekea watoto waende kutukana nayo president. Ati huyu ni mwanasiasa. Walimu walikubali aje mwanasiasa kuandikia watoto play wakati principals wako kwa shule na wako na mtu wa mhariri wa mashairi? Ilikuwaje walichukua mwanasiasa? Na wanasahau ya kwamba Cleophas Malala ni mtu ambaye amejulikana miaka na miaka kwa kuandika hizi vitabu ambazo zina ni za kivita vita hizi nini zinaitwaje? Yes, hizi set books yeye si ya kwanza kuandika, na yeye kama mwalimu si mara ya kwanza. So ni kitu ambacho alikuwa na idea mzuri na akaona hii itauza, unaona. So ndio maana akakuja kwa kaunti yake akaamua kupatia shule yake, si ati alitoka kwa kaunti yake akaenda akapeana kwingine, hapana. Yeye alileta tu nini na watoto wakarehearse na watoto wakafanya vizuri na watoto waka perform vizuri, unaona. So ni uchungu sana ladies and gentlemen, nimesikia watu wakisema ya kwamba hiyo play ipewe watu wa university wa perform nini nini, kwa sababu ati wazazi wafai ku risk maisha ya watoto wao, kwa sababu wakisema ati wapush hii kitu ati watoto wakuje kuperform Nairobi, wanaweza sababisha hata president akakidnap hao watoto na akaenda akawaua, jinsi ambavyo watoto wamekuwa wakikidnapiwa wanaenda wanauliwa kwa sababu tu ya kupinga uongozi wa President Ruto. So that's why unaona sasa hivi wazazi wengi sasa hivi wako na uoga. Wale wazazi wenye watoto wao walikuwa mstari wa mbele wa kutengeneza hii kitu, hatujui sasa kama watakubalia watoto wao waendelee na hii kitu ama wameamua kuachana na hii kitu, kwa sababu hii ni kitu ambayo inaweza ikasababisha hata waluzi watoto wao. So ni uchungu sana, ni uchungu sana guys, hatujui kutakuwa namna gani, but ukweli ni kwamba President Ruto amekataa hiyo kitu, haiwezi ikaperformiwa State House. Amekataa wa change, waongee vizuri kama vile watoto wa kitambo walikuwa wanaongea vizuri kwa President Moi, kwani yeye si mtu.
Mbona yeye mnamtukana mkisemanga ya kwamba huyu mtu sisi tunamjua, kwenyu alikuja siku 6, kwetu siku 7. Huyu mtu anajua njia zote za kwetu na majina amezikram. Imagine Ruto amechambwa na watoto, watoto wamemchamba, na watoto hawakuwa wanamchamba kwa ubaya, watoto tu walikuwa wanamkumbusha. Kama mtu tu vile unaweza ukaandika nyimbo kuhusu serikali, kama wakina Wainaina kitambo walikuwa wanaimbanga nyimbo za Kenya. Nchi ya kitu kidogo, ukitaka chai uenda Limuru, enda Limuru. Unakumbuka hizo nyimbo zenye zilikuwa zinaimbwa kitambo? Hizo ni nyimbo zilikuwa zinaimbwa, zilikuwa zinaquotiwa kutokana na zile vitu zinafanyiwa Kenya. Lakini Ruto yeye mwenyewe amekataa kabisa kabisa, hataki mtu yoyote mwenye anajaribu kupinga uongozi wake, na amehapa ya kwamba atadeal na any person mwenye anafanya nini, mwenye anapinga uongozi wake. So mimi kama Jackson guys, nimefurahia sana kuweza kuwaletea hizi breaking news, muweze kujionea. Watoto walifika vizuri shuleni, walipokelewa vizuri na security waka make sure mwalimu amesaini, watoto wote wako sawa, kila mtoto mwenye alikuwa kwa hiyo basi amefika. Na baada ya kufanya namna hiyo wakatoka na wakarudi Nairobi kukuja kuendelea na kazi zao kama kawaida. Lakini Cleophas Malala, ladies and gentlemen, hiyo usiku sasa ndio kesho yake watoto wa perform, yeye alishikwa baada ya kupigwa na tear gas, akatupwa kwa buti ya gari, akaenda akatupwa huko kwa kichaka huko Eldama Ravine huko, akatupwa huko kwa kichaka bila nguo. Lakini hawakumpiga. Chenye walikuwa wanajaribu tu kumuonyesha, my friend, kama unapenda maisha yako my friend, wacha kukaa ni kama unapinga uongozi wa President Ruto. Ruto hiyo ni warning amekupatia. Na sisi askari hatuna ubaya na wewe Cleophas, tunakupenda, lakini lazima tufuate masharti kutoka kwa mkubwa wetu ambaye ni President Ruto, wakiongozwa na Farouk Kibet. Farouk Kibet anasema finya kabisa na wanafinya, finya kabisa na wanafinya. So kwa hii Kenya, kama unataka maisha yako iishi vizuri, unataka ukuwe mtu healthy, tafadhali pambana na vitu zingine, lakini usijaribu kupinga uongozi wa William Ruto. William Ruto, ladies and gentlemen, wakiwa na mkewe, ladies and gentlemen, First Lady, hawawezi wakataka mtu yote anawaongelelea vibaya. Na the reason why waliamua kupunish hii Bunyore, sijui nini, not Bunyore, ni Butere. Butere Girls, the reason why waliweza kupunish hiyo Butere Girls ni kwa sababu First Lady alisomea huko na amewafanyia vitu mingi, amewatengenezea mashule, amewasaidia mahali pakubwa sana, ladies and gentlemen, mpaka kuwatengenezea malab na makompyuta. Unaona? Alafu baadaye wanakuja wanampinga, wanampiga vita. Badala waimbe nyimbo za kumsifu, ndio hata akuje tena na mapesa zingine mingi aongeze classes. We, don't joke with our president wewe. Wa president wetu atakangi mchezo. Huyo my friend atakuonyesha cha mtema kuni. So thank you so much guys for listening. Please leave your comment there on the comment section. Uniambie maoni yako ni gani. Unaona, uniambie maoni yako ni gani, na usisahau pia kulike hii video na kusubscribe kama hii ni mara yako ya kwanza. So thank you so much guys. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.